Wenzangu ambao wako hapa ndani ya kweli kwenye nao ni mashabiki wamefurika vuruvuru kweli kweli kujionea mechi ya siku ya leo. Kumbuka kwamba ni wapi? Huyu hapa ni World Cup kabisa kabambi kabisa na hii ngoma safi sana baba. Chini kwa chini kwenda wapi? Tena pengine juu kwa juu, namna gani? Tuliza vizuri, kuna kichwa chake cha ngari na kibao wekundu kama kitambi. Anaanza Manchester United pembezoni mwa uwanja, juu kwa juu, Anapiga pasi tena kwenye upande huo, ni katikati ya mduara, anakosa pasi nyuma. Hawa ni Arsenal, wana mizinga wanadondoka hawa hatari, namna gani hapa wanataka kukataa, wanaanza ani Arsenal zana nzima pembezoni namna gani ubeki msalaba mashariki wangu wangu hapa zana nzima ilianza sasa matatizo pembezoni mwa uwanja Arsenal wao kichwa kile ameanguka namna gani hapa sasa motoni hatari namna gani bado mbele hapo natoka nje hapa Wanakataa Manchester United. Wanaweza kuanza upya mashetani wekundu wekundu tano tarehe 7 Manchester United weka chini, angalia iweke wapi, ni pesa chini kwa chini, ubavu wa kulia, tuliza chini ya kichwa cha tango sasa anakubalika, anapiga ndefu pembezoni mwa uwanja, ubavu wa kulia, angalia kwenda wapi, wanapata katani mwana Arsenal, piga ndefu kule mbele, kisha alikuwa anaingia bado ni mwanizinga huyu, wanakataa Manchester United, piga chini kwa chini, pasi nyerevu inaita kati ya mduara bado na shetani wekundu wanakataa Arsenal pembezoni ubavu wa kushoto ile, piga chenga na kubalika, unaingia mzima mzima, bado ni Manchester United, piga chenga bado Manchester hatari, namna gani hapa wanataka tena, bado ni Manchester mashetani sanduka lusalosa, namna gani hapa wanakataa barakatani mwana Arsenal, katikati ya mduara jaribu kupiga mtichenga hapa, lakini wanakataa Manchester United. Ni katikati ya mduara anapiga pasi nyerezi, lakini anakataa mwana Arsenal pembezoni mwa uwanja, ubavu wa kulia, inakuwa nyingi zidi wakati na maarifa, anadondoka nje. Ndio mwanzo tu ulikuwa kunanipa maua, tukisubiria mechi zaidi ya mechi badeni badeni. Tamshuhudia Eric Omondi akicheza hali kadhalika na nyembo ya Manchester na Arsenal wanaanza kule nyuma. Hawa ni Manchester United, knock juu kwa juu, lakini wanakataa barakataa mwana Arsenal juu kwa juu, kila mara moja mara mbili, bado ni ubavu wa kulia. Nimpe nafasi mwenzangu endelee.
Asante sana mwenzangu. Kumbuka kwamba timu zote mbili zinajituma kikamilifu kweli kweli, kwa maana ukiangalia upande zote ai wanajituma. Haya, mwana Arsenal anachukua pale, anasakata, anamtoka mbili tatu, inanyesha pale pembeni kumtafuta nambari 11 huyu, anaangalia atachukua nani, anatoka pale pembeni, wanaelekea katika ndani ya lango la wanamanu, lakini akataliwa. Inaonekana wanadada wa wanamanu ni wakali mno kwa defense. Wanasema wana Arsenal hamwezi mkaingia pembeni, lakini narudisha pale pembeni. Vipi? Nambari 6 anasema anamtoka mbili tatu, anashindwa kuweka wapi, anaweka pembeni, lakini inachukuliwa kwa urahisi. Maana Arsenal inakata, inakuwa mpira wa kurushwa. Ni mechi ambayo inafurahisha kabisa Mafans ambao wameingia ndani ya Nyayo Stadium wanafurahia kweli kweli, kwa maana wanaona timu zote mbili zinajituma kikamilifu kweli kweli. Niite Jesu Kaleha mtoto wa mama, niko nami hii mechi ndio vile cha mwisho inanyosha pale pembeni, lakini akataliwa. Mwenzangu anarusha kitu pale, lakini akataliwa. Mwanawali anaweka pale pembeni, ni mwisho mwenzangu. Inakataliwa tena, inanyosha pale pembeni, ni mpira wa hapa na pale. Haya, anaangalia inarushwa wapi? Ni hapa na pale, wana Man U na Arsenali, inasonga pale pembeni, inaingizwa, lakini inakataliwa.
Tuliza, tuliza, changa moja.
Ni furaha tele. Kumbuka kwamba fahari wawili ambao wanapigana ni nyasi ambao unaumia, lakini hapa ni fahari wawili kati ya Arsenali na mafanza wa Man U. Pale mwenzangu wa Man U anashinda namba wapi? Anapiga pembeni, anapiga pembeni, lakini anakatazwa. Wanaonana hapa kwa hapa, wana Arsenali anasema wewe nitoke nje, ni mpira wa kurushwa. Hii ni shangwe na nderemo tukiwa ndani ya Nyayo, ni shangwe na nderemo kwa maana fans pande zote mbili, Arsenal na Man U wanasherehekea kweli kweli. Kumbuka hawa ni mandugu wa marafiki wa hapa na pale. Inapofika wakati wa mechi inakuwa kitu tofauti. Haya, wacha tuone ile mpira wa kurushwa. Unarushwa hapa, lakini unagonga kwa mguu. Inakuwa pale mpira rahisi kwa wana Man U, wanadada wa Man U. Au wanadada wa Man U, kumbuka kwamba walikuwa pale Brazil. Kumbuka wakati Brazil ilikuwa inacheza walikuwa wanadada wa Man U. Safi, wanadada wa Arsenal anashinda, wanasonga pembeni, inakuwa mwingi, inakatazwa kwa urahisi. Ni mechi kila mmoja anatazama na macho yake mawili, kwa maana kila mmoja upande wake anataka ushindi, kila mmoja anataka ushindi, na ambaye ataibuka kuwa mshindi itakuwa furaha tele tele. Kumbuka furaha ya kunguni ni kuona mwili wawili. Hapa ni nderemo tu, hapa ni nderemo ya mafans, hapa ni nderemo ya mafans kuona upande wa timu yake ikiwa inafunga upande wa timu nyingine. Niko Jesu Kaleha, mtoto wa mama, niko ndani ya studio nawapatia hii mechi live live ikiwa ndani ya Nyayo pale, inanyesha pale, lakini inagonga mpira ovyo, unaweka pale pembeni, lakini unakuwa mwingi. Haya, haya, mafanze, kila mmoja anajionea, inatoka pale, inasakatwa, inasakatika kweli kweli, anamkata, anaweka pale pembeni nambari 5, lakini akatazwa na upande wa wanadada wa Arsenali. Hii ni mechi ambayo haijawahi fanyika hapa nchini Kenya. Ni mara ya kwanza kwa mechi ya wanadada wa Arsenali na wanadada wa Man U. Inaweka pale pembeni, inakatazwa kiurahisi. Ai, bado wanadada wa Man U wanajituma katika kila wana Arsenali. Lakini kwa mwingi, mpira unakuwa mwingi, inakuwa mwingi kweli kweli. Kwa maana unapoona mashabiki wa upande wa wanadada wa Man U wanashangilia kweli kweli. Upande mwingine huu wa mashabiki wa Arsenali pia wanashangilia kweli kweli. Haya, inasongwa pale nambari 3 huyu anamtoka, lakini akatazwa na nambari 6. Mwanadada wa Man U muite Elsa, inakatazwa pale nyuma. Anasema unipiti, inarudishwa pale pembeni kumtafuta huyu mwenzangu, lakini mwanadada wa Man U anachukua. Hii ni timu ya Man U, inakatazwa kuchukua kwa urahisi. Anaangalia tena pale, anamtoka, anasonga, anaenda pembeni, anamtoka tena, anaweka pale pembeni, lakini inakatazwa. Bado anasonga, anasonga, anaweka pale pembeni kumtafuta huyu mwenzangu striker. Upande wa Arsenal mwanadada anaangalia kuweka wapi? Inakuwa mingi, inakuwa mingi bana. Hapa ni furaha, hapa ni furaha ya macho kwa maana ambaye anatazama mechi ya siku ya leo Anatazama kwa upendo, mwanadada wa Man U anamtoka, anatoka pembeni, anaangalia atapatiwa wapi, unakuwa mwingi.